Posho ya miezi 6 milioni 14,700,000. Mimi nimetekeleza hilo. Baada ya kuchaguliwa kwangu, niliwaahidi miongoni mwa changamoto tulizonazo ndani ya chama chetu ni posho za makatibu kata na makatibu kata. Lakini niliwaambia makatibu kata tuna kata 245 kwenye mkoa mzima, na kila katibu kata analipwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Maana yake kwa mwezi mzima kwa kata 245 ni milioni 2,500,000. Ukifanya hesabu kwa miezi 6 ni milioni 14,700,000. Mimi nilitoa ahadi ya kuwalipa makatibu kata posho ya miezi 6 milioni 14,700,000 na kuangalia kero zinazowakabili wananchi wenzetu na kutafutia majawabu. Mimi nimeanza kutekeleza ahadi hiyo. Niliahidi kila wilaya kwa maelekezo ya viongozi wetu wa chama taifa, lazima tuwe na nyumba za watumishi wetu wa chama chetu pamoja na jumuiya zake, kuwaboreshea utendaji wao, kumtafuta architect mzuri, engineer mzuri, atutolee nyumba moja ya mfano. Hizo ramani hiyo ndio iwe mfano ya nyumba zote za watumishi wetu kwenye mkoa mzima wa Tanga. Maana yake hiyo ni nyumba ya katibu wa chama, nyumba ya katibu wa jumuiya ya umoja wa vijana, nyumba ya katibu wa jumuiya ya wazazi na UWT. Ni nyumba 4 kwa wilaya. Mara tofali 1500 ni sawasawa na tofali 6,000. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna wilaya 9 za kichama. 9 mara 6 ni 54. Ni sawasawa tunahitaji tofali 54,000. Tofali moja takriban shilingi 1,000. Mara 54 ni sawasawa na milioni 54. Mimi niwahakikishie kwa mahusiano mema nilionayo na rafiki zangu na jamaa zangu, nitatafuta milioni 54 kwa ajili ya tofali za nyumba zote katika mkoa mzima wa Tanga. Kufanya hivyo ni moja kwenye kukijenga chama chetu kiwe imara. Lazima tupeane shukurani kwa mambo mema tuliyotendeana ndani ya chama chetu. Kila mmoja